Kuangalia mambo ambayo Pastor Nixon ameangazia kwa dakika 2 peke yake. Amesema kuwa tufanye nini? Tuwe watu ambao tunasahau ya kale. Mtu wewe ulikosewa miaka iliyopita, miaka 10, 2010, 2012, mpaka sasa hivi unakumbuka. Ndio sababu baraka yako haikuji. Bwana Yesu asifiwe. Usahau yale ambayo umefanya nini? Ilipita, sahau ya kale. Alafu kitu kingine alisema tufanye nini? Tunyenyekee. Unajua saa zingine pia sisi wachungaji tunakaa chini unasikia. Unaona kweli unajifunza sababu masomo haishi, si ndio? Masomo haishi. Nyenyekea, ukuwe mtu wa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kunyenyekea. Alafu kwa mambo ambayo nimeshika kidogo, komboa urithi wako. Kuna urithi ambao Mungu ametuandalia. Na hiyo urithi labda kwa sababu ya kitu kile kingine ama kingine ulipoteza urithi wako, komboa. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho, wacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha dhambi. Ukiwacha dhambi na wewe nawe utapata baraka yako. Mtu atafutie kitabu cha Mathayo. Mathayo 11:28. Kina 1:28. Mathayo takatifu 11:28.
Maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu nyinyi wote ambayo mnateseka na mizigo mizito. Kama unajua kuna kitu kinakusumbua katika maisha yako, njooni kwa Mungu. Huu mwezi tunataka kila mtu ambaye anateseka na mizigo mizito. Biblia inatuambia kujeni kwangu, kujeni kwa Mungu. Ukikuja kwa Mungu, hiyo mizigo yote ambayo shetani amekubebesha, Mungu atakupa pumziko. Mungu atakurejeshea. Kama ndoa yako ndio inakusumbua, Mungu atarejesha. Kama kazi zinakusumbua, Mungu atakupea. Kama watoto ama familia, watoto wako kwa shule wafanye vizuri, Mungu atafanya wafanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwangu na hiyo mizigo yako yote, Mungu atakurejeshea. Tusome kitabu ya mwisho, Mathayo 16:19. Mathayo 16:19. Mathayo mtakatifu 16 mlango wa 19 na mstari wake wa 16 na mstari wake wa 19.
Maandiko yanasema, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Wewe uko na kifunguo. Wewe lolote ambalo unatenda hapa, kama unaomba likuwe hivi, Mungu anasema atakuwa ameweka mkono ikuwe hivi. Na lile ambalo utakataa, unasema hii roho ya umasikini mimi sitaki, roho ya kuhangaika mimi sitaki, mambo ya kuishi peke yangu mimi sitaki. Mungu anasema lile ambalo unafunga hapa duniani, hata mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na nguvu. Mungu alikupea nguvu siku yenye uliokoka na ukasema wewe ulikufa msalabani sababu ya dhambi zangu. Mungu alikupea ufunguo. Wewe ndio utafunga mlango wa umaskini, wewe ndio utafunga mlango ya shida ya mbalimbali ya ndoa, na wewe ndio utafungua mlango ya utajiri, na wewe ndio utafungua mlango ya amani katika nyumba yako, katika mahali unafanya kazi, katika biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio uko na kifunguu. Sasa kama wewe uko na kifunguu, Mungu alikupea kifunguu na wewe unatembea na kifunguu. Tusome Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Kwa haraka haraka.
Maandiko yanasema, lakini utafuteni kwa kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia.
Kitu cha kwanza ufanye nini? Tafuteni uso wa Mungu. Wachana na mambo mengine hayo unatafuta.
Kama kuna shida katika maisha yako, usitafute kitu kingine, usitafute mganga aenda ukalishe chini. Kuna watu niliona, sijui kama ni Photoshop ama ni ukweli. Kuna watu wanaenda kwa watu, mtu unapigwa kofi ya kichwa, ile kofi kali kabisa, lakini unavumilia, atumeenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unavumilia. Tafuta uso wa Mungu, wacha kwenda kutafuta upigwe makofi kwa kichwa. Tafuta uso wa Mungu. Na hayo yote yenye wewe unatafuta, yenye unaenda kwa mganga, unaenda sijui ufanye nini, ukatwe katwe, sijui ufanye nini, hayo yote shida hiyo unaona uko nayo utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Utazidishiwa. Sababu umetafuta kwanza uso wa Mungu. Tusome kitabu cha mwisho tukifunga sasa. Saburi 89, tusome mstari wa 23. Saburi 89, mlango 89 na aya yake ya 23.
Maandiko yanasema, nitawabonda adui zake mbele zake na kuangamiza watesi wake.
Mungu anasema kama kuna adui, sababu uko na adui, kama kuna adui, wewe ukishamrudia Mungu, ukishatafuta Mungu, Mungu anasema hao maadui wako atawaharibu mbele yako, atawaharibu ukiona. Kwa nini? Sababu umetafuta uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mtu atafute uso wa Mungu. Hayo yote utazidishiwa. Au maadui wako wote wenye wanakutumbua, wanakuja kuiba vitu kwa boma, wanakuja kufanya nini, wanakupangia mabaya, wamefika mahali wanakupangia mabaya. Hayo yote Biblia inasema kuwa hao maadui Mungu atawaharibu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao maadui wenye wanakaa vikundi wakipanga kwa ajili ya wewe uanguke, Mungu, Biblia inasema kuwa atafanya nini? Atawaharibu mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke kwa